Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumekusogezea exclusive interview na mkongwe kwenye industry ya comedian, namzungumzia Rehema Majuto. Huyu bwana tulipata nafasi ya kumuona akifanya kazi na marehemu Mzee Majuto. Alipata nafasi ya kufanya kazi naye nyingi sana. Watu wengi sana walimzoea kwa kumuita mke wa Majuto, mke wa Majuto, mke wa Majuto. So leo niko naye, tutazungumza naye tupate kumfahamu vizuri, lakini pia tumfahamu kupotea kwake, hatumuoni kwenye kazi inakuwaje, lakini pia tutafahamu maisha yake halisi baada ya Mzee Majuto kuondoka hapa duniani, imekuwaje kwenye tasnia yake yeye. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV, kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Habari yako mama?
Nzuri, habari za saizi?
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mimi namshukuru Mungu si jambo, sijui wewe.
Namshukuru Allah.
Harakati zinaendaje za maisha?
Tunaenda hivyo hivyo, tunamshukuru Mungu kwa kweli. Sijui wewe.
Sema harakati zinaenda. Pole na msiba by the way, nilikuona ulitokea msibani kwa Dida.
Nilienda msibani kwa Dida.
Mlikuwa mna ukaribu labda?
Na Dida. Dida tuna ukaribu. Nyota Waziri yule wifi yangu ni mwari wake. Kwa hiyo ni mwari wetu, mwari wa wifi yangu Nyota.
Okay.
Alafu pia na watoto wangu wamehusiana na Dida, kina Fatuma wale. Ni huyo Fatuma Kibenya na Dida ni mtoto wa shangazi kwa mjomba.
Okay.
Kwa hiyo mimi yule Fatuma mjomba, baba yake mkubwa alimuoa marehemu dada yangu akazaa naye watoto wanne.
Hapo sasa mimi nimekuelewa. Kwa kumbe mna undugu.
Tuna ujamaa karibu sana.
Okay. Na Doni ukoje? Ukoje naye?
Doni yeye mwanamume, mimi mwanamke. Mama yangu mimi na baba yake Doni, wazazi wao baba mmoja mama mmoja.
Doni Fumbwe huyu?
Huyu huyu wa Wasafi.
Mimi naitamani tuizungumzie, lakini kwanza tuje huku, alafu huko kwenye undugu wa wewe na Doni Fumbwe tutazungumzia vizuri. Wengi wamezoea kukuona kule wanakuita kama mke wa Majuto, mke wa Majuto, lakini wanatamani kukufahamu zaidi. Tukufahamu jina lako halisi ndio lile lile Rehema au jina lako halisi ni lipi?
Mimi naitwa Rehema.
Rehema na?
Naitwa Rehema Abdalla.
Okay. Ni mzaliwa wa Tanga.
Mzaliwa wa Tanga.
Na hili ni kubwa, hili tunalifahamu watu wengi. Ni mzaliwa wa Tanga.
Tanga ndio kwetu nilipozaliwa, nimezaliwa Ngamiani Kati.
Okay. Na barabara za namba.
Barabara za namba, barabara za namba.
Ayo namba 8, namba 7,
Mimi ni kwetu 16.
16. Okay. Watu wa Tanga sifa kubwa ndio hiyo ya mapenzi ama kuna sifa nyingine sana?
Wana sifa nyingi, kupika, wanajua kupika. Wakarimu.
Sawa. Bwana, kusema ukweli nipate tu mume kutoka Tanga.
Inshallah.
Si atakuwa na tabia hizo.
Tabia nzuri.
Ila akitaka maji ya hiriki hapo sasa ndio tutakuwa tuna shida.
Utafundishwa, lazima utapata somo wa Tanga.
Okay. Kwa maji ya hiriki ni kweli wanaogea.
Maji ya iliki ya mdalasini ni kweli.
Sasa ukiogea maji ya hiriki ili unukie hiriki na mdalasini,
Ndio mahaba, ndio mahaba hayo.
kwamba yale maji yanakuwa na ladha ukiwa unaoga au inakuwaje?
Yanakuwa na bashasha fulani ndani ya mwili kama karafuu zile.
Watu wa Tanga mimi mmenikosa, mwambaje? Mmenikosa mwanangu. Maana sio kwa hizi maji ya hiriki na mdalasini. Inakuwaje hizi? Sawa bwana. Tufahamu umeingia rasmi lini kwenye industry? Maana mimi ni mdogo lakini nimeona vituko vyenu na kipindi hicho nahisi kama nilikuwa na miaka 5, 6, 7 hapo, nimeona sana sana. Kwa hiyo tufahamu kazi zenu hasa mlianza lini, mlikutana vipi na marehemu Mzee Majuto? Tupate kastoria kidogo.
Marehemu Mzee Majuto ni kama kakaangu au ni kakaangu kwa sababu wazazi wetu, mimi mzazi wangu wa kike na yeye wa kiume, wazazi wetu ni wa Manyema. Kwa hiyo walitoka huko bara wakaja huko, basi Majuto aliloea ikawa nyumbani ndio nyumbani kwetu, kakaangu kwao ndio kwao, alisoma na kakaangu pia. Kwa hiyo tukawa ndugu kabisa. Kwa hiyo Majuto ndio akanichukua tukaanza kucheza michezo 74.
74 ikawa tunacheza hivyo hivyo, niko msichana, tunafunga magunia, watu wanaingia kwa 50, ikienda mpaka 100, ikienda mpaka 200, ikienda mpaka hivyo mpaka mwaka 86 nahisi. 86 tukachukuliwa na DDC Kibisa. Tukaja tukaa pale naigiza, kwa sababu mimi nilikuwa naimba taarabu ule Tanga alikuwa anacheza na Majuto alafu naimba taarabu.
Okay.
Naigiza huku naimba taarabu DDC Kibisa. DDC Kibisa wakawa na mashindano na Chenga Muungano.
Ilikuwa mwaka gani hiyo DDC hapo kuchukua?
Ilikuwa 86.
Okay.
Tukaja Muungano. Tukachukuliwa mimi na Marehemu Majuto na kina Marehemu Smolo tukawa Muungano. Muungano pale tukakaa, Majuto tukaondoka tena, tukachukuliwa Makutano kwa babu mmoja aitwa Mzee Gaza, marehemu ameshafariki. Tulipotoka pale Majuto akarudi Tanga, mimi nikawa jeshi.
Okay.
Jeshi la wananchi Mwenge pale, niko pale naimba taarabu na kucheza maigizo kama raia tu wa kawaida. Tukakaa pale mimi nikaacha, Majuto akaniambia wewe njoo huku tucheze, tukaendelea tukawa tuko DTV 92. Tukaendelea na DTV, CDTV, kina Mzee Smolo wako CTN, hivyo hivyo mpaka tukachukuliwa na Aliriami. Tukawa tuko kwa Aliriami.
Okay.
Basi tukaenda kwa Aliriami mpaka Aliriami akaacha mwenyewe akarudi shamba, tukachukuliwa na MT. Tukaendelea na MT mpaka Majuto amefariki.
Mlikuwa mko chini ya MT.
Majuto alipofariki alikuwa hayuko, alikuwa Bakhresa.
Okay.
Alikuwa Bakhresa anatoa matangazo nini basi.
Alikuwa lakini hayuko kwenye swala zima la uigizaji.
Alikuwa anaigiza movie zake mwenyewe sasa, ikawa anacheza movie zake mwenyewe, tunaenda Tanga, tunarekodi, tunarudi hivyo hivyo.
Ndizo ambazo mlikuwa mkifanyaga pamoja kipindi hicho za Tanga, ambazo mimi ndo nimepata nafasi ya kuziona.
Kuziona hizo.
Sawa sawa. Sawa, mimi natamani kufahamu kipindi cha uhai wake Mzee Majuto alikuwa mtu wa aina gani kwako?
Alikuwa ni mwalimu wangu.
Mwalimu.
Ndo alonifundisha kuigiza. Yaani sikuwa kama ni mke na mume, hamna. Alikuwa ni mwalimu wangu, ni kaka yangu, ndio tulivyo hivyo.
Na alikuwa akikufundisha kuigiza.
Ndio alikuwa anifundisha kuigiza, yeye ndio alinifundisha hivi mazoezi hivi basi mpaka
Kwa maana kipindi ambacho wewe umeingia kwenye sanaa ulikuwa hujui kabisa swala zima la kuigiza. Wewe uliingia kwa ajili ya swala zima la kuimba.
Sanaa yangu nimeanza maigizo, kuimba watu wamenichukua kwa Majuto.
Okay.
Wamenichukua niko na Majuto.
Sawa, hapo sasa nimeshakuelewa. Kuimba amekuchukua kwa Majuto, lakini pia Lucky Star.
Lucky Star. Lucky Star kwa sababu Majuto alikuwa anafunga maturubai, anacheza na Lucky Star, anapiga taarabu, yeye anacheza vichekesho, tunafunga maturubai. Kwa hiyo ikabidi wanichukue pale.
Na kipindi hicho walikuwa wanafahamu kwamba wewe ulikuwa na kipaji cha kuimba.
Walikuwa wanafahamu, walikuwa wananiona vile nikiimba, wakaniambia imba. Ikabidi nikaimba. Kuna nyimbo ya Marehemu Shakila inaitwa Mpenzi Uloumbika, ndio nyimbo yangu nilianza kuimba Lucky Star.
Kipindi hicho taarabu ilikuwa inalipa.
Ilikuwa sio kama sasa. Ilikuwa sio kama sasa hivi taarabu inalipa, maigizo yanalipa, sio enzi yetu sisi.
Sasa hapo nimeelewa sana. Sasa nataka tulizungumzie hili. Kipindi sasa hichi ambacho ndo sisi wengine tumepata nafasi ya kukuona, vizazi hivi vya 2000 tumepata nafasi ya kukuona. Mlikuwa mkiigiza sana wewe na Majuto kama mke na mume, mke na mume, mke na mume. Nakumbuka katika movie ambayo naipenda sana ile ya wewe kama somo, lakini nyumbani kwako mumeo ndo anayefanya kazi zote. Ya wewe kama kungwi, lakini nyumbani kwako mumeo anafanya kazi zote. Yaani anapika yeye, anakuna nazi yeye, wewe uko busy kufunda wali wengine. Hii ilichukua picha gani kwa jamii ambayo inakuzunguka? Watu walikuwa wanakuona wewe ni mtu wa aina gani?
Watu walikuwa wananiuliza hivi, Bi Rehema Majuto kafikiria nini ile? Nikamwambia anasema alikuwa na mke, huyo mke hampatilizi, anapatiliza mambo ya usomo na wari tu, kujua wari kwake yeye hampatilizi. Ndio akasema Bi Rehema, hii movie kwa sababu wewe ni kungwi, nitakuchezesha wewe ili makungwi waone, wajifunze.
Okay.
Yani mume anatakiwa kuhudumiwa. Unahudumia mume alafu unaenda kwenye mambo yako ya mafundo.
Sawa sawa. Watu hawakuwa wakikusema.
Amna, kwa sababu si wanaona nina act.
Wanaona nina act ndio maana.
Wengine wanakuwa wagumu kuelewa.
Wengine wagumu wanasema yule labda ndo alivyo, kwa sababu wananielewa mimi ni somo. Sababu wajua Bi Rehema ni somo au ndio alivyo, ndio maana Majuto akamfanya vile. Lakini sasa wengine wananielewa.
Maisha kipindi kile, kwa kipindi Mzee Majuto yuko hai, mnafanya kazi kwa pamoja, ilikuwa ni maisha ya aina gani? Pesa ilikuwepo, maokoto nini?
Alikuwa sio kama sasa. Tulikuwa tunapata riziki zetu, tunalipwa kwa sababu tulikuwa na mikataba. Tulikuwa na mkataba, Majuto alikuwa na mkataba Bakhresa, kwa hiyo ilikuwa tunapata kama vile Sabasaba tunaenda, tunatoa matangazo, tunapata hela. Alikuwa na mkataba kwa Aliriami na mimi nilikuwa na mkataba kwa Aliriami. Kwa hiyo ilikuwa tunapata riziki yetu.
Mlikuwa kidogo maisha yamenyoka fulani.
Twashukuru.
Hapo sasa nimeelewa. Baada ya Mzee Majuto kufariki, harakati za maisha zimekaaje sasa?
Mimi naona hivyo hivyo tu kama zamani, kwa sababu najihangaisha na mambo mengine. Kama hivi labda alipokufa mimi nilicheza movie, nilicheza na Mkojani, nikaja nikacheza na Kingwendu, nikaja nikacheza na Baba Emedi, nikaja nikacheza na Mzee Msisili. Kwa hiyo nikawa hivyo najichanganya, alafu sasa ika ujue mimi ni somo huwa nafunda wari nini. Kwa hiyo ikawa sasa huku kume nibana sana. Lakini namshukuru Allah.
Kuna baadhi ya watu walisema Mzee Majuto ndiye ambaye anakusimamisha wewe, unakuwa unaonekana sana, kwa maana tunaweza tukasema kama ilikuwa kapo moja ambayo inafanya vizuri sana kwenye comedy, lakini baada ya Mzee Majuto kupotea na Bi Rehema kama kapotea fulani hivi, hatujamuona, hatujamfuatiliza, imekuwaje? Mimi nikasema hebu kwanza niende nikamuulize hili swala ni kweli Mzee Majuto ndiye aliyekuwa akimfanya anaonekana sana na sio huku kwengine?
Amna. Amna. Yeye ni mwalimu wangu, atabaki kwa mwalimu wangu, ila mimi mwenyewe nilijifanya niko busy sana kwa mambo ya usomo na wali. Lakini nimeshashuti movie kama 6 ama 7 tokea Majuto alipokufa.
Okay. Umeshuti. Lakini hujaziona.
Nimezishuti. Zipo kama ile Chungu ya Mzee Msisili. Alafu na Asiyekujua Hakuthamini, ni nyingi, nyingine nimezisahau.
Okay. Zile kazi ambazo ulikuwa ukizifanya kipindi kile zimeleta mafanikio gani kwa Bi Rehema?
Nilizokuwa nafanya na Mzee Majuto. Oh, kwa kweli zile movie nilikuwa nacheza zile, ujue afadhali Majuto angekuwa yuko hai. Lakini Majuto amefariki, kuna utata kwanza watoto, kuna watu wamezichukua na wazirusha YouTube, wanalipa na nini, lakini mimi alafu sifuatilii. Kwa sababu unajua kama riziki ipo, ipo tu. Nisiwe nikajiingiza kwenye yale mambo wenyewe wako wengi kwanza. Kwa hiyo anachopata wao ni riziki yao, mimi aka sina shughuli nazo kusema kweli, wala sina shida na mafanikio yao. Mimi nitapambana kivyangu na familia yangu, nijue nifanye nini la mimi nipate riziki kwenye movie, kwa sababu sasa hivi naandaa kucheza movie yangu mwenyewe.
Okay.
Nilikuwa saizi ningekuwa nishaingia kambi, kwa sababu nilijiandaa nikapata pesa nicheze movie, nikauguza mama yangu. Nimeuguza mama yangu, amekufa mama yangu. Kwa hiyo ile movie nikaisimamisha. Lakini ilikuwa wasanii tayari, tushafanya vikao, tushajua nani anacheza, nani hivi, tulikuwa tunachezea Tanga, Mombasa. Kwa hiyo alipokufa mama ikabidi nisimame, ila najiandaa nicheze movie yangu kwa sababu watu wa Mombasa wameniambia niwapelekee movie yangu mimi kama mimi.
Nataka pia nifahamu hili. Umezungumzia swala la watoto wapo wao wapo wengi. Kwa maana kuna faida ambayo inaingia kwenye hizi kazi ambazo zilifanyika kati yako wewe.
Nilisikia
Nataka tulizungumzie hili pia. Sanaa yako. Watu wamemisi kumuona Bi Rehema kwenye kazi. Wamemisi kuona kazi zake. Pengine labda kama ulivyosema umefikiria kuingia kwenye kazi, ulishafikiria na baadaye ukawa umesitisha kutokana na msiba. Sasa hivi umejipangaje?
sasa hivi ndo nimejipanga na nahisi huu mwezi huu wa 11 mwanzoni naenda Mombasa mara moja kwanza. Naenda Mombasa, naenda fuatilia masuala yangu haya.
Ya kuingia kambi. Kwa sababu kule mimi niko chama cha, kuna wasanii wa Mombasa, tuko Mombasa, Uganda, Tanzania, Kenya. Kwa hiyo kule kuna mkatibu wa hicho chama cha Mombasa, nimeongea naye kuhusu kutafuta location. Kwa hiyo ndo ninataka kwenda mwezi wa 11 mwanzoni. Naenda Mombasa nikafuatilia hicho kitu, nikienda tukishaelewana, tukishajua, mimi narudi zangu na watu wanaingia location.
Maana tukae mkao wa kula. Mafanikio yako kwenye kazi zile ulizofanya, umeniambia pesa zinaingia. Je, kipindi kile kulikuwa kuna mafanikio yoyote ambayo uliyapata tofauti na jina? Unaweza ukawa umepata pesa, umenunua japo kiwanja, unasema hii ni mafanikio ya kazi zangu nilizozipata. Kwako kuna mafanikio yote uliyapata kipindi kile?
Nilinunua kiwanja, kuna sehemu kunaitwa Masiwani Tanga. Mbugani huko. Ninacho kiwanja, nikaja nikanunua na pikipiki. Nilivyonunua hizo pikipiki zilikuwa mbili, moja nikawa anayo mwanangu, moja nikampa mtu tu. Lakini baadaye zile pikipiki mimi nikaziuza.
Kwa nini?
Nikaona hazina faida, kwanza pikipiki zenyewe mara mmekorofishana mara hivi, nikaona niache tu hizo. Nikauza, nikamwambia wajukuu zangu, hela fanyeni mnayofanya.
Ukaambia wajukuu zako?
Fanyeni mnayofanya. Mjukuu wangu mmoja alikuwa ni mdogo kipindi hicho. Akaniambia mimi nataka baskeli, nikamchukulia baskeli nyingine tukalabata.
Wewe na mjukuu wako. Raha sana hiyo. Sawa sawa. Pengine kazi sasa ulizozifanya hivi baada ya marehemu Mzee Majuto kufariki zimeleta faida gani kwako?
Hizi kwa sababu sio kazi zangu. Si unajua kazi za kuambiwa Bi Rehema njoo ushuti, Bi Rehema njoo fanye hivi. Wenyewe ndio wanapata, nyinyi mnapewa kidogo chenu mnaondoka zenu. Ndio maana nataka nicheze movie zangu mwenyewe.
Okay. Lakini pengine ulipoigiza jina lako lilibaki kwenye nafasi fulani.
Jina langu lipo Alifi, jina langu Alifi, amekufa Majuto, kila siku nasema. Na yeye mwenyewe aliniambia wakati anaumwa, jina lako litabaki kuwa jina. Kwa sababu ninapoingia lazima watu watashtuka. Bi Rehema, one siku zile mimi kwa Dida nilivyokuja, wewe ulinifuata, kulikuwa na wengine walinifuata, wengine walinifuata, Bi Rehema, Bi Rehema upo? Mbona uko Tanga uko hivi? Kwa hiyo na ninapoingia hata shughulini hata wapi, jina langu liko Bi Rehema, Bi Rehema. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Alafu nasema Mungu marehemu Mzee Majuto amuondolee adhabu ya kaburi, kwa sababu hili jina lisingevuma thamana na yeye, kwa sababu yeye ndo alonipa hii kazi, yeye ndo aloniambia Rehema utabaki kuwa tucheze mke na mume, na akanambia usibadilishe jina. Ukisema leo naitwa Rehema, kesho naitwa Siawezi, kesho jina lako litakuwa unayaumbisha watu. Kwa hiyo jina lako lile Rehema, na kweli limevuma Rehema, Rehema, mke wa Mzee Majuto, mke wa Mzee Majuto.
Sawa, hapo nimekuelewa. Lakini watu wanahisi labda umeacha sanaa.
Sanaa mimi sijaacha. Sanaa sijaacha. Sanaa mimi msanii, na sanaa niliipatia shida, sio kama hao wenzetu wa sasa hivi. Mimi sanaa nimeipatia shida. Kwa hiyo siwezi nikaiacha. Nikiamua nikashuti nitaenda kushuti. Juzi pia siku alokufa Dida ile, mimi nilikuwa nikashuti. Lakini ya watu nikawaomba, nikamwambia mimi haitawezekana, endeleeni. Nikawatafutia, kuna mama mmoja nilikuwa nacheza naye kwa Majuto anaitwa Bi Hadija, ikabidi yeye akaenda akashuti, mimi nikaja msibani. Yeye akashuti kama sehemu yangu mimi. Kwa hiyo unajua Dida amefariki, alafu Dida namfahamu. Tulifiwa na mjomba wetu, tulikuwa nao Tanga, ushafahamu babake Doni Fumbwe. Kwa hiyo iliniuma, nikasema nisende mzika Dida niende kwenye kushuti. Basi na niache nisipate hiyo hela. Nikaenda zangu kule, binadamu na mimi naweza nikaja nikafa. Unapomfanyia mwenzio ubaya na wewe utakuja fanywa ubaya. Nasema ngoja nikashuti mpate hela. Na mimi naja kufa, mtu naye atasema mwingine sio yule, yule kishaondoka mbele yake. Ngoja nikashuti, hamna. Utu kwanza, alafu pesa.
Hilo nimelielewa. Kwanza alafu pesa inafuata. Mashabiki wanatamani kumuona Bi Rehema sio tu kwenye usomo, wanatamani kumuona kwenye kazi zake. Na ukipita barabarani unazisikia sikia zile Bi Rehema.
Ndiyo, washabiki najua wananipenda kwa sababu wananiambia, sio kama labda watu wananong'ona, wananiambia Bi Rehema vipi? Tumekumisi Bi Rehema, njoo Bi Rehema, kwa nini unawaachia watu? Kwa hiyo nitakuwepo, mimi nawaambia washabiki wangu nitarudi na wataniona.
Tarudi tutakuona.
Na wataniona. Mtaniona. Nitarudi kwenye game na wataniona.
Sawa sawa. Pengine labda tuzungumzie swala zima la usomo ambalo wewe ndio unalifanyia kazi.
Tokea na mzee Majuto naigiza naye usomo nao.
Hivi masomo huwa wanasomea ama inakuwaje?
Amna, unapokuwa manake usomo na wewe si umechezwa, na wewe si umeolewa, na wewe si umefundwa, na wewe unawafunda wenzio.
Kile ulichofundwa wewe. Okay. Lakini sasa hivi kumekuwa kuna niseme gubiko la masomo. Masomo wamekuwa wengi, makungu wamekuwa wengi, hasa kwenye mitandao. Nadhani una simu unaona. Hii inatokana na nini labda?
Unajua nikwambie, ndio yale nilokuambia mara kwanza, watu hawajui maana ya usomo. Mtu tu kaolewa huko kapata somo kamsinga, anasema ye somo. Lakini usomo una mambo yake. Aswa nakupa mfano wa kwa Wamanyema. Mimi mama yangu Mmanyema, ana asili ya Kimanyema. Manyema tofauti na hawa watu wa mjini hapa. Manyema kama hujachezwa, kuna vipengele vyake, huwezi kuwa somo. Huwezi kuwa somo mpaka upitie vile vipengele. Hata Tanga uvipitie vile vipengele vile vya usomo ndio unakuwa somo. Lakini hapa ni mjini, mjini watu wanataka pesa. Kwa sababu mjini kila unachokifanya pesa. Kwa hiyo kila mtu atakuwa somo, hata mtoto atakuwa somo.
Sasa haya masomo yanaruhusiwa kuzungumza vitu ambavyo vinazungumzika ndani kwenda kuviweka kwenye mitandao.
Ndio maana nikakwambia kuna masomo alafu kuna wanaoact. Kwa sababu somo alokuwa anajua maana usomo hawezi kujinafsi kwenye mitandao, kujisema kwenye mitandao. Ukimwona hivyo ule usomo wake akupatia shida. Usomo wake akupatia shida, labda kasikiza tu kwa watu. Lakini ukiupatia shida usomo huwezi kuzungumza kwenye mitandao maneno ya ndani. Maneno ya ndani ni ya ndani, ndio maana akaambiwa mafundo ya ndani. Kwa hiyo hayahusiani ukazungumza kwenye mitandao.
Na hizi breast unasema shanga kwa Kiswahili zimekuwa kama fashion sasa hivi. Kwenye mitandao zinauzwa sana na kutangazwa kabisa. Unakuta mpaka nyingine zimewekwa na maandishi ambayo kwa namna moja au nyingine mabinti wa miaka 16, 17, 18 ambao wanaanza kutumia simu wakikutana nao zinaweza zikawa zina ukakasi kwa namna moja au nyingine. Hii inakuwaje? Na wengi tunawakuta wanauza na pia ni masomo.
Ndio maana nikakwambia, kwa sababu hizo unazozitaja hizo ni kwamba yani ni utusi kuzionyesha hadharani, ni utusi mtu kuziona. Uone mimi nimeshindwa hata kuzitaja kwa sababu ni utusi, hata kuzitaja mbele za watu ni utusi. Kwa hiyo hao wanaouza mitandaoni, wanaozionyesha mitandaoni hawajui maana yake ya ndani. Wangejua maana ya ndani wasingezionyesha.
Lakini imekuwa kama fashion sasa hivi.
Ndio wanafanya fashion, lakini si bado tunasema sio fashion.
Okay.
Bado ni mambo ya ndani.
Mabinti wengi wanavaa. Wengi sasa hivi tunawakuta mabinti wanavaa hizo breast viunoni, wanatangaza. Tena wengine wanajirekodi kabisa kwenye mavideo yao TikTok Bi Rehema.
Mimi naona tunashangaa, sio mimi, masomo wote wanaojua maana yao ya undani wanashangaa vitu vile.
Nini kifanyike sasa kuondoa hii ili ambalo limetugubika kwa hichi kipindi?
Hakiwezi tukakiondoa kwa sababu kuna hao masomo wanaojitangaza mitandaoni na wakatangaza hivyo vitu. Wapo na wanazidi kuendelea. Ushafahamu? Kwa hiyo sisi tunawaangalia na macho lakini tunaumia. Tunaangalia na tunaona lakini tunaumia. Tufanye nini? Labda tunasema yule somo labda hajui maana, au yule somo hana somo. Kama mimi, kwa sababu ni mimi hapa ni mtu mzima lakini nina somo yangu. Akijaniona mimi nafanya mambo yale hatakubali. Mimi mtu mzima nina somo yangu na nina wari kibao, lakini akijaniona mimi nafanya vitu kama vile somo yangu, ataniita na atanambia maneno yoyote anaweza kusema. Kwa hiyo labda hao wanaojitangaza wao ndio masomo kama masomo, labda hawana makungwi zao.
Na kungwi na somo ni watu wawili tofauti ama?
Ni kitu kimoja, lakini ukungwi wa kungwi anasema mtu alokuwa, yani mambo ya ukungwi na somo yako nyuma ya pazia, kuna maana fulani nyuma ya pazia, ndo maana ya kungwi na usomo.
Sawa sawa. Nataka pia tulizungumzia swala zima la kazi za comedy. Wewe unazionaje? Comedy wanasema tangu alivyofariki Mzee Majuto na comedy nao kama imeshuka kwa namna fulani. Wewe una mtazamo gani kwenye hilo?
Ni kweli tokea alipokufa Mzee Majuto, sio mimi, wengi wanasema na wengi wananambia. Wanasema yule mzee bwana kaenda na komedi yake bwana, yule mzee bwana akachukua komedi yake yote. Ni kweli komedi sio kama pale alivyokuwa Mzee Majuto. Sio kama pale.
Nini kifanyike ili turudishe comedy kwenye nafasi yake?
Kwa sababu wapo wenyewe kama watu wa comedy kina Mkojani, sijui kina Ringo, kina Tini White, hao wote wa comedy, kina Joti, wote comedy yao. Ushafahamu? Kwa hiyo wao sasa wakae waseme kwa nini Mzee Majuto amefariki eti tunaambiwa ameenda na komedi yake? Tufanye vipi ili tuwe vipi ile komedi irudi kama zamani?
Lakini na wewe si upo humo au wewe umejitoa?
Na mimi nipo ndo na mimi si ndo nitakapokuwa na wale, tutakapokuwa ndo tufanye. Kwa nini Majuto kafa afe na komedi yake? Lazima tuifanye komedi yetu iwike. Ni kweli sasa hivi komedi haiwiki. Komedi kweli sasa hivi haiwiki, lakini kama tunakaa kitu kimoja, tunayajenga, tunayapanga, komedi inarudi kama kawaida.
Sawa sawa. Na pengine ni wasanii gani wa comedy ambao unatamani kufanya nao kazi?
Mie kwa sababu mimi wasanii wengi wa komedi mimi nishafanya nao kazi. Kwa hiyo sina msanii wa comedy
Hawa wa new generation ya wapya wapya.
wapya wapya. Mimi kusema kweli kwa sababu yani naona hata wakiza zile comedy naziona kama yani hata sicheki kwanza.
Okay.
Hawa wapya hapa sicheki kwa sababu kama nilivyosema bado comedy. Tena afadhali wakiwa kwao kina Mkojani kina nani naweza nikatabasamu. Lakini sitamani kuwa nicheze na, yani lazima nicheze na msanii fulani wa comedy kwa sababu wengi wa comedy hao wanaojulikana mimi nishacheza nao.
Sawa sawa.
Sina lokuwa sijacheza nayo wasanii wa comedy au masuperstar.
Wote ushacheza nao comedy. Sawa sawa. Labda pengine ni kitu gani unahisi unakikumbuka sana kwa marehemu Mzee Majuto?
Kumbuka ile baba nikikaa namkumbuka kitu kimoja na namuombea Mungu. Alikuwa hana chuki. Hana chuki wala sijamuona akanuna. Alafu mwenyewe alikuwa akikaa anaongea, hiyo ndo yani naikumbuka sasa. Yani Bi Rehema, mimi nataka nitoe wasanii wa chipukizi wote, kila mtu awe awika, kila mtu awike, kumbe anataka kufa.
Ndio maneno yake ya mwisho alikuwa akizungumza.
Alikuwa anazungumza. Kwa hiyo mimi namkumbuka sana kwa sababu alikuwa hana chuki. Yani hakasiriki. Hata umwambie nini tena, mimi ndio nilikuwa napenda kumgombeza. Au akiniuzi mimi nakasirika. Usikasirike dadangu, tunataniana hivyo yani.
Pengine labda kipindi cha ugonjwa wake ulikuwa ukizungumza naye?
Sana sana sana.
Okay. Na maneno gani alikuwa akikwambia kipindi hicho?
Yeye alikuwa kule Mombasa, kuna wasanii ilikuwa tucheze nao, anzishi kama grupu kule Kenya. Kwa hiyo ndio alikuwa amenambia, kuna karatasi aliniandikia za fomu. Anambia hizi karatasi nenda nazo Mombasa ukazipeleke, kuna kijana mmoja kule umpe hizi wasanii wajaze fomu, anotaka yoyote tuwe naye kule Mombasa. Ndo alikuwa anazungumza hilo, ndo jambo lake kubwa. Na jingine tu anaambia hivi, wewe Bi Rehema, mimi hata nikifa, nyinyi mnaongoza gurudumu hili, mimi na mwanae yule Mudi Majuto, Mudi yule. Kwa hiyo hayo alikuwa hana mazungumzo ya kuongea, yani labda maneno mazito, hana.
Mpaka umauti unamkuta.
Mpaka umauti unamkuta. Tulikuwa tukifika tu kama ile siku alitaka kufa, nilifika nikamuona ndo kaikiwa gesi, nikamwambia tu kama Majuto shahadia soma, anambia haya, nikamuona akawa anaonyesha kidole ashahadia.
Basi
Kwa maana ulikuwa unaona labda huyu pengine anaweza kaondoka muda wote.
yani iko hivi, unapomuona mgonjwa anaumwa hali yake sio nzuri, lazima umwambie soma, unamkumbusha shahadia, kwa sababu binadamu unatakiwa mtu wa Kiislamu unapokaa usome, ushahadie. Kwa hiyo unapomwambia vile kama unamkumbusha au unasoma hivyo yani.
Sawa. Wakati tukiwa tunamalizia malizia, kwenye kazi ulizofanya na Mzee Majuto, ni kazi gani ambayo unaikumbuka sana na unaipenda na hiyo ndio kazi ambayo ulifanya vizuri zaidi, na pengine pia ilikupa kitu fulani, pesa let's say kama hizo ambazo ndio hizo umeenda kununua kiwanja na nyingine ukanunua pikipiki?
Ni ile ya Zima Ngoma.
Kidogo tuipate pate.
Zima Ngoma nilikuwa mke wa Mzee Majuto, mwanangu Mtanga. Kwa hiyo Mtanga baadaye Mzee Majuto akamchukua mwanae, mimi nikaja mjini nikawa nafanya kazi hoteli, baadaye Mtanga akawa mpenzi wangu.
Ikiwa alikuwa ni mtoto wako.
Ni mtoto wangu. Kwa hiyo ile movie nilipo hela nyingi kusema kweli na Aliriami.
Na labda umpataka nafasi ya kuzungumza na Mtanga ili naye uje ufanye naye kitu.
Mtanga nishacheza cheza naye movie baada ya Majuto kufa nilicheza naye komedi moja.
Lakini watu wanatamani kuona ile crew ambayo Mzee Majuto alikuwa akiikusanya, anatengeneza kitu chake ambacho kimenyooka hivi. Labda ungepata nafasi ukawakusanya wote kwa pamoja mkatengeneza kitu kumuenzi marehemu Mzee Majuto.
Nitabidi nimtafute Mtanga, niwe Mkojani yani mara kwa mara tunawasiliana. Mkojani tunawasiliana. Saa nyingine Tanga kama siku ya Idi tunafanya show pamoja Tanga, tulienda tukafanya show, nilikuwa naye. Kwa hiyo Mkojani mara kwa mara hata yeye mwenyewe za kaka akanipigia, mama mimi nina mjukuu wangu mmoja ni msanii mwanamke. Mama namtaka Barikisi. Barikisi anaenda anashuti, basi hivyo. Saa nyingine ananiambia mama uje ushuti, lakini mimi niko Tanga. Namwambia niko Tanga, basi mama. Hivyo yani. Ringo naye nimeshacheza naye movie zake, nilienda Chanika. Baada ya Majuto kufa nishaenda Chanika kwenda shuti movie za Ringo.
Lakini ndio wakusanye sasa wote kwa pamoja watoto wako.
Itabidi tutakaa, nitawaambia tufanye kikao chetu ili tufanye hiyo movie yetu moja, tumuenzi.
Tumuenzi. Sawa sawa. Na pengine watu mtaani wanaizungumziaje ile swala la
Watu wanasema yule mzee sijui vipi yule bwana kaondoka na komedi yake, wasanii wale alokuwa nao kila mtu yuko kivyake. Kweli Majuto kufa, huyu kenda huku, huyu kenda huku, hatuko pamoja. Lakini kweli tungekuwa pamoja, Majuto kafa tukafanya jambo letu, lingekuwa zuri, sote tungekutana, lingekuwa zuri. Lakini huyu yuko huku, huyu yuko huku. Ni kweli lazima tuiwe komedi. Komedi tumeiua wenyewe kwa sababu tumechangukana.
neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia kutokana na hiki ambacho wewe unakiandaa kukileta sasa hivi?
Mimi nawaambia washabiki wangu watulie, wakae mkao wa kula, mimi wataniona. Tena wataniona vizuri tu, niko vizuri tu, ninajipanga. Nawapenda, najua na wao wananipenda kwa sababu wananambia swa. Kwa hiyo mimi hamna neno, wakae mkao wa kula, wataniona uwanjani tu.
Sawa. Mtazamaji wa Mbengo TV, tulikuwa na mama yetu Bi Rehema na umepata nafasi ya kumsikia hapo. Tumezungumza naye vitu vingi, lakini pia tumepata nafasi ya kufahamu kumbe yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo katika nyakati za mwisho za marehemu King Majuto. Lakini pia umemsikia baada ya King Majuto kufariki kuna kazi nyingi ambazo alizifanya, even though hatukupata nafasi ya kuziona, lakini kuna baadhi ya kazi bado zipo kwenye mitandao ya YouTube, unaweza ukaingia kule ukapata nafasi ya kuiona. Pia yeye anarudi rasmi kwenye hizi kazi, na tujiandae tumpokee kwa kutazama kazi zake ambazo zinakaribia kutoka hivi karibuni. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.